Okay, as for me, while choosing a girl, I can't say I'm that kind of person that when unajua kuna wale husema sijui I like dark, something like that, but for me, the vibe is the one that matters for me. When we vibe, like when I see you at first, we vibe, that's all that matters to me.
Uko sure wewe sio mmoja wale wa jamaa jamaa husema wanapenda nyashi?
Hapana, don't go for nyash. Personally, I go for as long as we vibe, boy, hata ukiwa na nyash ama una nyash, anything. As long as we vibe correctly, then that's for me.
Wow. Hadi mimi sikuangi mtu judgmental sana. Lakini kitu ya kwanza nayo height, hiyo ni lazima, sio ati nini.
So let's say, like for instance, like me, mi ni msee I like, okay, going to parties, something like that. So can you still be engaged to me or
No. Siamini wanaume wenye wanapenda party sana. I mean, well, no. Kama niko party mi na wewe, safi. Lakini huko, unaenda huko nje, tuseme ni night out, unaenda kuparty na wasee huko nje wenye sijui vitu zenye unafanya huko, nitakuwa na ka insecurity fulani.
so you have that insecurity thing in you?
Yeah.
Okay, that's one of the things that I don't like, insecurity.
So you don't want someone being insecure?
I like when you see when you start dating with your person, as in from the beginning unafaa kujua this person is this, as long and build to trust and honesty. That's something me I require from a woman, not insecurity things.
Talking of that, inamaanisha like lazima tu nijue, yani ni utake hiyo advantage kwenda kufanya vitu zingine huko nje.
So your insecurity is different from other people.
We, kuamini watu sio rahisi. Unajua unaweza niambia unaenda huko nje kuparty with the friends, kumbe unaenda kufanya vitu zingine. Isi awe.
Let's say you're a kind of person mwenye nikienda out lazima niende naye kinda.
No, no really. Sio lazima uende na mimi, lakini yani assure me like unaenda tu uende kufanya kitu mbaya huko nje. Ya mseka huyo sasa.
Sana ni let's say nikikudanganya and you find out it's not that way.
Ukinidanganya alafu nipate hivyo. Si unaenda njia yako bro. Unaenda njia yako pia mimi naishia.
It's kinda different way.
Yeah, mbona unidanganye sasa? Unajua hakuna kitu inaweza work under nini lies. Lazima kukuwe na foundation ya ukweli hapo ndio kila kitu kiwork. Yeah.
And okay, so let's say for example me sometimes I like to during my free time I like to, let's say, rap, okay, act. Let's say can you unaweza kaa mbali na mtu wako for like one week, maybe tuseme ni vitu kama ameenda movies, shooting like that.
Yeah, I'm understanding. Sio ni kazi. Bora it's a genuine work. Yeah, I'm good.
Can you date a vixen?
Ah. Yeah, no. We?
See, it's all part of work.
Okay. Personally inaweza kuwa vixen, lakini tena nidate mtu mwenye ni vixen. I know, unajua mwanaume sio kama dem. Dem unaweza vixen mahali. Si ni hapo tu imeisha, lakini mwanaume unaweza upate mtu alikuwa na nyash ama tu mmevibe hapo vile umesema unapenda vibes, then kaende kaende, unaona? So heri mimi nikuwe huyo vixen kuliko kudate mtu ni vixen.
But for me, but as long as me I'm into you, let's say personally for me, as long as I'm into you and I'm truly truly in love with you, me hadi after nimetoka, let's say I'm a vixen, after nimetoka kazi, as long as I know my main aim ni kuenda tu pale mtaani nipate my wife and I'm loyal to her. Kaa vile tu nimekuambia tu tukianza, I'm not for looking for these things like sijui nyash, sijui nini nini.